Moja kati ya taarifa moja nzito sana ambayo inabidi ikufikie hivi sasa ni kwamba kikosi cha Young Africans rasmi wameshamalizana na mchezaji wa kwanza, kilichobaki wewe ni kukutangazia tu. Na huyu ni moja kati ya wachezaji bora sana ambao mimi naweza nikakwambia Young Africans wamepata. Kwa nini nakwambia ni mchezaji bora? Kwa sababu ya uwezo wake, wa kupambana, uwezo wake wa kufunga na vitu kama hivyo. Huyu mchezaji, kabla sijakwambia ni nani, wacha nikwambie kwamba kulikuwa kuna vita kubwa sana ya kumpata kati ya kikosi cha Young Africans pamoja na kikosi cha Simba Sports Club. Utakubaliana na mimi kwamba kikosi cha Young Africa kilikuwa cha kwanza kabisa kuuliza uwezekano wa kumpata mchezaji huyu kutokana na ubora wake na namna ambavyo anavyocheza, na Simba Sports Club wakafika sehemu nzuri, wakafanya mazungumzo na hata watu ambao wamemzunguka, lakini Young Africans wakatokea huko kusikofahamika na wakaingilia kati hilo dili. Mazungumzo yakawa mengi, end of the day dili la Celestine kwenda ndani ya kikosi cha Young Africans, hivi nishamtaja kwenda ndani ya kikosi cha Young Africans likaonekana kuwa jepesi sana, na ninavyozungumza nawe tayari huyu ni mchezaji rasmi wa kikosi cha Young Africans. Kwa nini nimesema hivyo? Hii ni kutokana na kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa Instagram wa watu wa Celestine Ecua. Uongozi wa mshambuliaji Ecua Celestine unaofahamika kama Wa Football Agency umethibitisha kuwa mchezaji huyo amesajiliwa na klabu ya Yanga hivi karibuni. Atasafiri kuja Tanzania kwa ajili ya kumalizana na baadhi ya taratibu tu zilizosalia. Uongozi wa Ecua umethibitisha hayo kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakiandika kwamba rasmi baada ya mazungumzo marefu na majadiliano makali, mchezaji wetu Ecua Celestine amesajiliwa rasmi na Young Africa. Sura mpya inaanza katika moja ya vilabu maarufu zaidi Afrika Mashariki. Mkataba huo sasa umekamilika na mchezaji huyo atasafiri kwenda Tanzania siku za hivi karibuni kujiunga na timu yake mpya. Kwa upande wa anasema wakaendelea kusema asante kwa pande zote zinazohusika katika kukamilisha taarifa hii. Na baadhi ya watondoti wakatafuta ile anasema baadhi yao wakatafuta ile page ambao wanaamini kwamba ni page ya Celestine na kuandika maneno mengine, yani ya kuamini kwamba Young Africans wamepata mtu bora. Lakini pili, kuna kitu ambacho kimeonekana pia kwenye mitandao ya kijamii kama page yake yeye mwenyewe binafsi, na kwenye ile page yake Celestine ameonekana tayari amesha edit ikionyesha kwamba yeye ni mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans kuanzia hivi sasa. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji bora sana, mimi naweza nikakwambia hivyo, ni miongoni mwa wachezaji bora sana. Si kwa sababu eti ninajaribu kuelezea kwa maana kumpamba na vitu kama hivyo, hapana. Ninajaribu tu kukueleza kila ambacho nimekiona. Kwanza ni mchezaji mdogo ambaye ana umri wa miaka 23, amezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2002. Amekuwa kwenye kikosi cha Zoman akiwa akitokea kwa mkopo kwenye kikosi cha Mimosa, kwa sababu yeye soka lake amelianza rasmi ili la tunasema professional football kwenye kikosi kinachofahamika kama AS Denguel, baadaye akapelekwa Zoman, na Zoman wakamnunua moja kwa moja, Zoman wakamtoa kwa mkopo kwenda kwenye kikosi cha Mimosas, na Mimosa na wao walivyomaliza huu msimu wamemrudisha kwenye timu yake ya Zoman. So alikuwa Mimosas kwa mkopo, si kwa maana ya kununulika moja kwa moja. Na huyu hiki kidume kimecheza michuano ya kimataifa. Kwa mfano kwenye mechi ya Berkane dhidi ya Mimosas alicheza dakika 81. Huo ulikuwa ni mchezo wa pili wa marejeano. Mchezo wa kwanza wa Simba, I mean, wa Mimosas dhidi ya Berkane alicheza dakika 90. Huu mchezo dhidi ya Berkane wa away alikuwa na performance ya 6.6. Hiyo ilikuwa ni work rate yake, jinsi ambavyo alivyopambana, jinsi anavyotafuta mpira, jinsi anavyotoa pass ilikuwa ni 6.2. Although timu ilipoteza.
Kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Berkane wa nyumbani ambao walifungwa bao 1-0, still alicheza pia, na hapa alicheza dakika 90 kwa ujumla wake, hakufunga bao wala hata kutoa assist, na hiyo mechi ilikuwa ni ngumu kwa kiasi hiko. Kwenye mechi ya dhidi ya Orapa United ambao walishinda bao 4-0, yeye alicheza dakika 90 na kwenye huo mchezo akafunga mabao mawili. Mechi nyingine aliyocheza kimataifa ni dhidi ya Giraffe ambayo alicheza dakika 23 na mechi dhidi ya USM Alger ambayo alicheza dakika 26 peke yake. Kwenye kikosi cha Mimosas amecheza michezo takriban amefunga mabao 6 kwenye michezo mitano kwenye huu msimu. Lakini kumbuka tayari alikuwa yani amecheza michezo mitano na kufunga mabao 6. Lakini akiwa kwenye kikosi cha Zoman, kwa sababu kwenye huu msimu mmoja ametumikia vilabu viwili. Duru la kwanza alilitumikia akiwa na Zoman ambapo hapa alicheza michezo 7 na kufunga mabao 7. Mimosas amecheza michezo mitano na kufunga mabao 6. So amehusika kwenye mabao 13 kwenye michezo 12 kwenye huu msimu. Sijui kama nimeeleweka. Amefunga mabao 13 kwenye michezo 12 katika huu msimu. Akiwa kwenye kikosi cha AC Denguele alicheza michezo miwili miwili tu katika huu msimu, hakuwa anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, na ndiye mchezaji ambaye taarifa sasa zinanieleza kwamba tayari huyu ni mchezaji ambaye anamilikiwa na kikosi cha Young Africans. Yeye anaweza kucheza kama striker, na ndilo eneo ambalo amekuwa akifurahia zaidi kulicheza, na kusema la ukweli amekuwa akilitumia vizuri. Wapi ambapo ana ubora mkubwa sana? Kwanza ni kwenye eneo la kushoot, ni mzuri sana kwenye shooting ability yake ni nzuri, lakini kwenye eneo la kuassist si mzuri sana. Passing accuracy yake ni 72% na uwezekano wa kucreate chance kwenye mchezo mmoja ni 6%. Uwezekano wa kupiga kufanya dribbling ni 50%. Touches kwenye mchezo anaweza kugusa hata mpira mara 31. Lakini pili, moja kati ya kitu ambacho huyu mchezaji alichonacho ni eneo la pia la ukabaji. Mfano nimeona kwenye tackling yuko vizuri, kwenye tacklings ana 75%, kwenye eneo la duels kupambania mpira ni 42%, aerial duels ni 33%. So ni mchezaji ambaye pia ana discipline ya hali ya juu sana. Huyu ni mchezaji mpya ambaye anatua ndani ya kikosi cha Young Africans. So Young Africans, huyu ni mchezaji wa kwanza ambaye inasadikika tayari walishamaliza habari zote za usajili. Kilichosubiriwa sasa ni yeye kutua hapa nchini na kuonyesha makeke yake. Sijajua kwako wewe hii imekaaje? Let me know katika comment, unadhani ni mchezaji bora kwa kiasi gani, anawafaa wana Young Africans? Itakuwa ni vizuri sana ukiniandikia katika eneo langu la comment. Asante and bye bye.